Asante sana. Kwa majina naitwa Condester Mundi Michael Sichalwe. Mimi ndiye mbunge wa jimbo la Momba. Jimbo la Momba linapatikana mkoa wa Songwe. Nitumie fursa hii sana kushukuru chama changu cha Mapinduzi ambacho kinaongozwa na ndugu Dr. Samia Hassan Suluhu ambaye pia ye mwenyewe ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunamshukuru yeye pamoja na serikali ambayo anaiongoza, kukiwa makamu wa rais, waziri mkuu pamoja na baraza la mawaziri na watu wengine ambao kwenye nafasi mbalimbali amewaweka kuwawakilisha, ikiwa ni pamoja hata na mkuu wa wilaya yangu ya Momba, manake naye pia ni mwakilishi wa Mheshimiwa Rais. Yako mambo mengi tu ambayo tumefanikiwa ndani ya jimbo la Momba na inawezekana tusimalize kuyataja yote. Lakini kwenye upande wa miundombinu, ziko baadhi ya barabara ambazo zilikuwa hazikuwahi kulimwa kwa miaka kadhaa huko nyuma, ambazo katika kipindi hiki cha miaka miwili ambacho tumeendelea kushirikiana na Mheshimiwa Rais zimeweza kulimwa. Ziko zile ambazo zinaunganisha kata kwa kata, ziko ambazo zinaunganisha tarafa kwa tarafa, na ziko ambazo pia zinaunganisha vijiji kwa vijiji. Tumefanikiwa barabara hizo kuweza kuzilima ili ziweze kuwasaidia wananchi. Mfano, kuna barabara ya kutoka Chitete kwenda Mlomba ambayo iko ndani ya kata ya Chitete. Kuna kiteputepu cha Sanja kutoka Chilulumo kwenda Sanja. Kuna barabara za kutoka Kamsamba kwenda Magofu. Kuna barabara za kutoka Ikana kwenda Ipanga. Kuna barabara za kutoka Ikana kupita Msungwe kuelekea Iendwe. Kuna barabara inaitwa Kakozi Ilonga. Kuna barabara ambazo zinapita kwenye msitu wa Isalalo. Lakini na barabara zingine ambazo haziko chini ya TARURA pia ziko ndani ya TANROADS, zimeboreshwa kwa kiasi fulani kiasi kwamba zimeweza kupitika kifuku na kiangazi. Na kwa kusema hivyo, tujamaanisha kwamba tumeweza kuzifikia barabara zote ambazo ziko ndani ya jimbo la Momba. Hapana. Jimbo la Momba ni jimbo ambalo ni kubwa sana na square mita za mraba zaidi ya 6,000. Kwa hiyo kuna vijiji ni 72. Kwa hiyo kuna barabara nyingi ambazo zinatoka kijiji kwa kijiji, kata kwa kata au tarafa kwa tarafa. Lakini huwezi kulinganisha na miaka kidogo kadhaa kurudi huko nyuma. Tunaona kabisa kwamba tumepiga hatua, na hii yote tunaendelea kushukuru sana serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo inaongozwa na Dr. Samia Hassan Suluhu. Lakini kwenye upande wa afya, tuko kwenye ujenzi wa hospitali yetu ya wilaya ambayo itatumika ndani ya halmashauri yetu ya Momba, lakini ambayo ina hadhi ya wilaya, inaendelea na ujenzi wake. Lakini katika hichi kipindi cha miaka tulionayo miwili tuliweza kukamilisha kituo cha afya cha Kapele ambacho kilikuwa kiko kwenye ujenzi hakikukamilika, lakini tukapata vituo vya afya vipya viwili ambapo ni kituo cha afya cha Msangano pamoja na kituo cha afya cha Mkulwe. Lakini ziko na zahanati zingine ambazo wananchi kwa jitihada zao, wananchi wa jimbo la Momba ni wachapakazi sana, walikuwa wameweka nguvu yao kwa ajili ya kujenga zahanati, kwa serikali ikawa inatuongeza shilingi milioni 50 kwa ajili ya kukamilisha zahanati hizo. Kwa mfano, ziko baadhi ya zahanati za Chole, zahanati ya Msungwe na zahanati zingine ambazo tumefanikiwa kuzifungua. Lakini pia kwenye swala la maji, jimbo la Momba ni miongoni mwa jimbo ambalo tuna changamoto sana katika upatikanaji wa maji safi na salama.
Kwa hiyo hapo nyuma kidogo, wakati mimi naanza kuwa mbunge, nilikuta bajeti ya maji ilikuwa iko chini ya bilioni 1. Chini ya bilioni 1, nafikiri land off kwenye milioni 700 hivi. Lakini mpaka sasa hivi ambapo tunaongea kwenye bajeti ambayo ilikuwa imepita tuko zaidi ya bilioni 3. Na tulikuwa na vijiji vichache ambavyo vinapatikana maji. Viko vijiji vichache ambavyo tumeviongezea huduma ya maji, lakini kwa mfano kata yote ya Mpapa ilikuwa haina maji kabisa, yenye na vijiji vitatu, Kasanu, Mpapa yenyewe na Masanyinta. Lakini mpaka sasa hivi ninavyoongea kwenye tarehe hii ya leo ya tarehe 11 mwezi huu wa pili mwaka 2023, vijiji vyote vya kata ya Mpapa vinapata maji safi na salama. Lakini na baadhi, kwa mfano kata ya Mkomba, kijiji cha Mkomba na baadhi ya vijiji vingine bado hatujapiga hatua, kwa sababu bado kuna miradi mingine ambayo iko kwenye pipeline ambayo tunatarajia labda inaweza ikakamilika mpaka kufikia mwaka 2024. Kwa mfano kuna mradi mkubwa ambao unahusisha kata ya Msangano pamoja na kata ya Chitete, vijiji karibu 8. Lakini kuna mradi ambao tunatarajia tena kuanza pia kwenye kata ya Kamsamba na sehemu nyingine. Kwa hiyo tumeongeza vijiji kadhaa ambavyo vimeendelea kupata maji safi na salama. Lakini vivyo hivyo kwenye upande wa umeme pia karibu vijiji viko 72, karibu nusu ya vijiji vingine vilikuwa bado havijaingizwa kwenye mpango wa kupata umeme. Lakini sasa hivi vijiji vingi tayari sasa hivi nguzo zinatandazwa na serikali inaendelea na utekelezaji kuhakikisha vile vijiji ambavyo vilikuwa vimebaki ili viweze kuwashwa umeme. Kwa hiyo tunategemea kabla hata tumalize mwaka huu 2023 fika mwezi wa 12, tunaweza tukawa tumewasha vijiji vyote 72 ambavyo viko ndani ya jimbo la Momba. Takalokuwa limebaki kwenye swala la umeme ni kuhakikisha umeme unasambaa kwenye vitongoji ambavyo pia tumeshaiomba serikali kwamba viko baadhi ya vijiji ni vikubwa na havitoshei ile scope ya kilomita 1 ambayo ni sera ya serikali kwamba kwa umeme wa REA kila kijiji kitasambaziwa nguzo kwa urefu wa kilomita 1. Sasa vijiji vingine vya kijijini wakati mwingine watu hawakai kwa pamoja. Unaweza kukuta kuna kitongoji hiki watu wanakaa kwenye eneo hilo, kitongoji hiki watu wanakaa kwenye eneo hilo, unakuta kutoka kitongoji kimoja kwenda kitongoji kingine mpaka kilomita nzima au kilomita 3. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kuwafikia wananchi wote kuwawashia umeme. Lakini serikali imekuja pia na mpango ambao tushirikisha, na jimboni kwangu nilishawapa taarifa na wataalamu wetu walipita kwamba tunaongezewa tena skopu zingine kilomita 2 ili kusambaza kwenye vitongoji. Kwa hiyo tutaendelea kuona wapi mahali ambapo pameendelea kubaki kulingana na hiyo nyongeza ambayo tumepewa, ambayo hiyo bado hatujajua serikali itaanza kutekeleza lini kwenye hizo skopu 2 ambazo zimeongezeka kwenye kila kitongoji. Kwa hiyo mimi niseme kwamba tulipokuwa hapo awali sio sawa na mahali ambapo tulipo. Unaona kabisa kwamba tumepiga hatua na hatua inaonekana kwenye swala la elimu. Nilikuwa nakuja hapo kwenye swala la elimu, tulipata madarasa mengi tu kwenye Uviko. Kama ambavyo nimesema kwamba mahitaji ya jimbo ni makubwa, ni mengi. Inawezekana bado shule zingine zina uhitaji wa madarasa au shule zingine madarasa yake ni chakavu, ni ya muda mrefu. Lakini tuseme kwamba Mheshimiwa Rais alitutendea haki na sisi wana Momba kwenye ule mgao ambao na majimbo mengine yalikuwa yanapata, na sisi tulipata vizuri mahali pale ambapo tulikuwa tunapaswa kufukia baadhi ya mapengo, tumefukia na tunaona kwenye shule ya msingi tumepata, lakini pia hususan na kwenye sekondari. Na wakati mimi nakuwa mbunge mwaka 2020, sisi tuna kata 14. Kata 10 zilikuwa zimekwisha kamilika, zote zina shule za sekondari, kulikuwa kumebaki kata 2 ambazo zilikuwa hazina shule. Lakini mpaka kufikia mwezi Machi mwaka 2021 tulifanikiwa kufungua shule ya, actually shule zilikuwa Zilikuwa 11, shule tatu zilikuwa bado hazijafunguliwa. Kwa hiyo kufikia mwezi Machi 2021 tulifanikiwa kufungua shule ya sekondari Mkomba, lakini kisha baadaye tukaja tukafungua sekondari ya Mpapa, lakini sasa hivi tumeendelea, tuko ujenzi hatua nzuri kabisa, shule nzuri kabisa na ya kisasa ambayo tumepata kwenye shule ya sekondari ya Ikana. Kwa mpaka sasa hivi ninavyoongea, katika kata zote 14 ambazo mimi ninazitumikia, zote sasa hivi zimeshapata shule. Changamoto zipo, zinaweza zikawa kuna upungufu wa walimu, upungufu wa vitendea kazi, miundombinu, especially kwamba kwa sababu jiografia ya Momba ni ngumu kidogo kwenye miundombinu, pamoja na kwamba serikali imetusaidia kwa kiwango kikubwa kutufikisha hapo ambapo tumefika, lakini jiografia yenyewe jinsi ilivyo ni tata kidogo. Kwanza jimbo la Momba lina vijitojito vingi ambavyo hata tunapoendelea kupambana kujenga barabara, lakini tunakuwa tuna uhitaji wa madaraja mengi ya kutumia magari, lakini na yale ya watembea kwa miguu. Kwa hiyo changamoto zingine ambazo tunazo kwenye shule zetu za sekondari ni watoto kutembea mwendo mrefu kufata shule mahali ilipo. Kwa hiyo tunahitaji angalau tuweze kupata hostel kwenye hizo shule zetu za kata ili watoto waendelee kubaki mashuleni. Lakini otherwise mimi kama mbunge wa Momba ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais sana sana, na kishukuru chama changu cha Mapinduzi ambacho yeye anakitumikia, kwa sababu tumeona kabisa kwamba we are glowing, hatuwezi kujifananisha na hapo nyuma kidogo. Kwetu kinaridhisha. Kinaridhisha wanafunzi waliochaguliwa na ambao wameenda, they are almost equivalent. Kama kuna ambao hawajaenda, watakuwa hawajaenda kwa sababu zingine ambazo ziko nje ya uwezo wetu sisi. Lakini watoto waliochaguliwa, miundombinu ya kuaccommodate watoto wote kwenye hizo shule zote, sababu sasa hivi shule ambayo zinafanya ni 13, bado moja hiyo haikana. Kwa shule zote zimepokea watoto. Exactly, ndio maana nimesema kama wako ambao hawakuripoti ni sababu ambazo ziko nje labda ya mimi mbunge au kulingana na utaalamu, wataalamu wenyewe watafuata utaratibu kwamba kwa nini hawakuripoti. Lakini swala la kimiundombinu kwamba shule haiwezi kuaccommodate watoto, hapana.
Kwa maana ya madawati kuna tatizo.
Kama zipo hizo changamoto za madawati, kwa sababu ni kweli wakati mwingine hatutoshelezi kwa sababu wanaotoka wanakuwa ni wachache, wanaoingia wanakuwa wengi. Lakini sio sababu ambayo inaweza kufanya kwamba watoto wasiweze kuripoti shule kwa mwaka huu wa Januari. Kwanza niseme kwanza, cha kwanza ni mtu ambaye ana uzoefu, si mtu mgeni kama sisi, kama hivi kwamba labda ndo nimeanza ubunge wangu, ndo nina miaka 2 tu na nusu toka niwe mbunge. Yeye amekuwa mbunge kwa zaidi ya miaka 10. Kwa hiyo na kabla awe mbunge tayari alikuwa ameshafanya kazi na jamii, umeona. Kwa hiyo ameshajifunza kujua jamii inataka nini, kuna shida gani, lakini kuja kwenye kipindi chake cha ubunge ameshatumika akiwa kwenye bunge la wawakilishi, lakini alipokuja kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini amekuwepo serikalini muda mrefu. Kwa pia ana experience, ana uzoefu, ameshafanya kazi kwenye chama muda mrefu, umeona. Lakini pia nyadhifa ambazo akashika za juu kabisa katika msimu huo uliokuwa umepita mwaka 2020 kurudi nyuma, alikuwa ni makamu wa rais. Kwa hiyo alishirikiana na Dr. John Pombe Magufuli katika kutekeleza ilani ya miaka ile 5. Kwa hiyo yako anayajua mengi sana na yako mambo ambayo anaendelea kupokea. Uweza anaendelea kupokea kwetu sisi kutoka kwa wabunge, anaendelea kupokea kutoka kwa wawakilishi wake kwenye ngazi mbalimbali ambao amewaamini, lakini anaendelea kupokea kutoka kwa wadau mbalimbali, lakini hata kutoka na kwa vyama vingine vya upinzani ambavyo vinaendelea kuwakilisha changamoto zao, kwa sababu ni rais wa sisi kwetu sote. Kwa hiyo ana njia nyingi za yeye kupokea mawazo kutoka kwa watu, na kwa kutumia experience yake na vyombo vyake ana uwezo wa kulocate na kujua kwamba wapi mahali pana changamoto zaidi, lakini pia kubwa zaidi kupitia bunge ambao sisi ndo tunasema kwa niaba ya wananchi.
Tunatekeleza vizuri sana, na ndio maana inawezekana unaweza ukaona kwamba labda amepiga hatua kubwa sana, kwa sababu wabunge tunampa ushirikiano wa kutosha sana, na especially kwamba ni wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mahali ambapo tunapaswa kusema kwa ajili ya wananchi tunasema, mahali ambapo tunapaswa kuhoji kwenye serikali tunahoji, mahali ambapo tunapaswa kushauri tunashauri, na mahali ambapo serikali inatupa mrejesho tukawapelekea wananchi wetu tunapeleka. Kwa hiyo sisi tunaitendea vizuri sana kazi yetu, tunautendea vizuri sana kazi muhimili wetu tukiongozwa na kiongozi wetu Dr. Tulia Ackson. Tunafanya na serikali inachukua hatua. Serikali inaongozwa kwa kufuata miiko, kanuni na taratibu. Labda tufanye mkurugenzi wa halmashauri fulani, CAG alipomkagua alibainika kwamba amekula mabilioni ya pesa au kulitokea kuna changamoto kwenye ripoti yake. Hawezi akachukua akaenda kufungwa hapo hapo. Ziko taratibu za kuendana na mtu huyo, hatua zinaenda. Serikali inaendelea kuchukua hatua.